Unajua nini? Shanga ukiwa nazo kiunoni, naongelea binafsi yangu sasa. Ukiwa nazo kiunoni, kuna jinsi mtu anatakiwa azichambue zile zikiwa kiunoni. Umenielewa? Kwa ule, yani kule kuzichezea kwake, anavyozichezea, kuna kitu anakuhamasisha. Zile zina kazi maalum. Ushanielewa?
Kwenye shanga.
Ehe. Na ukishindwa kujua matumizi yake, ina maana umeshindwa kujua raha yake.
Wow. Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji. Mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali kutoka makao makuu ya Hatua TV Tabata, Dar es Salaam mpaka Korogwe, Tanga. Tumekutana na dada wa Kitanga, dada ambaye ni wa Tanga haswa, na leo tumepiga naye stori nyingi sana. Kumekuwa na uvumi na uzushi mwingi sana kuhusiana na urembo wa dada zetu wa Pwani, kwa maana ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani yenyewe, Morogoro, Tanga, Mombasa na Zanzibar. Sasa huyu ni moja kati ya kina dada ambao anasema kitamaduni wao wamepita huko, atatupa asili, uhalisia na siri iliyojificha kwenye shanga. Je, ni kwa ajili ya mwanaume kama watu wanavyosema au ni kwa ajili yao wao wenyewe? Na ukweli uko wapi? Tutapiga naye story, anaitwa nani, atajitambulisha. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia, ila nikusii tu usiskip kitu chochote hapa. Twende mwanzo mpaka mwisho, utajifunza, utaenjoy, utacheka, lakini pia tutapata elimu ya kutosha. Dadangu, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge dada yetu?
Namna.
Kawaida.
Kawaida tu.
Au sio? Lakini jua ni kali sana, maisha ni magumu, ila bado naona bashasha kwenye uso wako. Nini siri?
Ni kujiamini tu.
Kujiamini. Unajiamini mwenyewe
Najikubali, napambana.
au sio? Au ndio? Kama Zuchu.
Hivyo hivyo.
Binafsi nimefarijika na nafurahi kukutana na dada aliyechangamka, anayepambana, anayejiamini kama wewe. Mtazamaji wangu anaweza akavutiwa zaidi na kufahamu jina lako.
Naitwa Matrida
Matrida. Matrida yeye ni mwenyeji wa wapi?
wa Korogwe.
Korogwe. Okay, Korogwe. Hivi Korogwe iko wapi? Iko Mbeya au Mwanza?
Iko Tanga.
Tanga. Ah, okay, Tanga raha. Eh?
Raha kila sekta, kila idara.
Au ndio? Au sio? Kwa nini raha Tanga?
Kuna mambo mengi. Yaani hivyo kuna mambo mengi ndio maana ikaitwa Tanga raha.
Kuna neno umesema hapa, Tanga raha kila idara, kila sekta. Ipi hiyo?
Kwanza Tanga watu wenye upendo, wanajua ukarimu wageni kama tulivyokukaribisha.
Kabisa. Nimejisikia niko nyumbani kabisa.
Karibu sana.
Awe. Sifa gani nyingine ambayo mnajivunia Tanga ukiachilia mbali hizo, ukarimu, upendo na mambo mengine?
Asili yetu watu wa Tanga.
Asili yenu mnajivunia. Okay. Kabla tujaenda zaidi huko kwenye asili yenu, nasikia pia kwenye mapishi mko vizuri sana.
Sana.
Kwa mfano hapa ningekuwa nimewahi labda chakula cha asili ambacho ningepikiwa ni nini?
Ugali wa muhogo.
Wow. Na nini?
Ugali wa muhogo, nyama, hivyo.
Okay. Kwa hapa Tanga pana Msambaa, pana Mdigo, pana nani mwingine?
Msambaa, Mdigo, Mzigua, Mbondei, hivyo.
Wabontei. Wewe ni yupi kati ya hao?
Msambaa
Wow. Msambaa jamani, mnanilisha ugali wa muhogo jamani.
ndio asili yetu. Yaani hata angekuja mzungu tungemkaribisha na hicho.
Wow. Vipi kwenye kale ka mchezo kwamba pia ni miongoni mwa raha ambayo mnasifiwa, ni kweli?
Mchezo upi?
Wa ukubwa
Tuko vizuri.
kwenye mahaba
Hivyo hivyo tuko vizuri.
uko vizuri. Sawa dada, naomba tusicheleweshe sana, twende kwenye mada husika. Kuna usemi na upotoshaji mkubwa sana kuhusiana na urembo wa kike ambao wengine wanaita urembo, lakini kwao wengine ni elimu na wengine pia vile vile hawafahamu ila huwa wanavaa. Kuhusu shanga na watoto wa pwani, ukweli uko wapi kama kweli wewe unajivunia asili yako kama Msambaa?
Kwanza shanga, kuna watu wanachukulia ni urembo, Wengine wanachukulia ni asili yao. Yaani huwezi, mfano kwa Mzigua, huwezi ukaolewa hujakabidhiwa shanga. Iko hivyo. Na zile shanga unatakiwa ukivaa uwe unajua maana yake.
Asante.
So unavaa tu, maana unaweza ukavaa ukakutana na mtu akakuuliza maana yake ukashindwa kumuelezea, bado hujafanya kitu.
Kwa kumbe zina maana pia. Na hiyo maana inatokana na nini? Kulingana na ilivyo au kila kuna shanga za aina tofauti tofauti?
Ziko tofauti tofauti.
Labda kwa yule ambaye yuko ndani huko haelewi chochote, tukianzia hapo tunaweza tukajichambua, labda kuna aina hii, aina hii na aina hii na kazi zake.
Kwanza kabisa binti kama mimi nikaja nikaolewa. Ukishaolewa, bibi wa mume wako au bibi yako wewe anaruhusiwa kukabidhi shanga, lakini anakukabidhi ya shanga aina nyekundu, nyeusi na nyeupe.
Na kila moja hapo ina maana yake.
Kila shanga nilotaja hapo ina maana yake, ila hizo nyingine sasa unaweza kuongezea wewe kama wewe kwa yule mwenzako anapenda yule mwenza wako. Kuna wengine hawapendi, ukasema navaa nipendeze, kumbe unaharibu mambo.
Okay.
Mfano tukija kwenye hizi tatu sasa, ukiwa uko kwa mumeo umevaa nyeusi, sawa,
Ndio.
Yani inaashiria kwamba labda unaumwa, huko vizuri, umenielewa? Kwa huko tayari kwa lile tendo, umenielewa? Ukija kwenye nyekundu sasa, nyekundu inaashiria kwamba uko kwenye siku, yani ukiwa kwenye hedhi.
Okay. Siku maalum ya mwanamke ile.
Kwa unaweza ukaitandika tu kitandani, umemaliza kuandaa kitanda chako unaitandika tu. Kwa huivai. Unaweza ukavaa, lakini kuvaa sasa unatumia kazi kuja kumwakilisha mwenzako kwamba hivi a. Kwa anayeelewa unatandika tu kitandani. Mwanaume akija anajua kwamba mwenzangu leo yuko hivi. Kwa anakuelewa, hakusumbui. Na tukija kwenye nyeupe ni siku ambayo utamaliza
Unamaliza?
hedhi ukiwa uko vizuri kabisa. Unaweza kumtandikia mumeo, akija anajua kabisa kwamba mzigo mzigoni.
Au ndio? Afe kipa afe beki.
Afe beki.
I say. Tukirejea hapo kwenye nyekundu kidogo, umenifunza kitu kabla tujafikia kwenye nyeupe. Ina maana kwa mfano wapo ambao dada zetu tunafahamu wanaenda siku 3, 4, 5, wengine mpaka 7. Ina maana ni kila siku inatakiwa uiweke kitandani au siku zingine utamwambia kwa mdomo?
Yaani ile siku ya kwanza unavyoiweka pale ni kwamba ameshatambua mwenzangu yuko kwenye hali fulani, na siku utakayoitoa, yani usiku utakayoweka ile nyeupe, utakayotandika ile nyeupe, ndo anajua kabisa huyu iko hivyo. Sio kwamba sio lazima kila siku utandike, yani atasubiri.
Okay. Atasubiri mpaka.
Atasubiri mpaka uitandike ile.
Na ukiwa huumwi hatuioni nyeusi. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akakujalia alete miezi 2, 3, 4 mpaka mwaka hujapata maradhi ya aina yoyote zaidi tu ya hii hedhi. Ina maana hata yeye sasa atakuwa anaiona ile nyeupe muda wote au ataiona tu katika maungo yako?
Unaweza sasa ukishamaliza zile zina kazi maalum.
Okay. Kwenye ishara.
Ushanielewa? Unaweza ukawa umeweka tu ni kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa kama anapenda ukiwa uko naye uwe na shanga, unaweza kununua tu nyingine.
Unanunua mwenyewe binafsi.
Wewe yeye luksa, shida tu mwenyewe alizie.
Okay. Sawa. Na hivi shanga zinazovaliwa sasa na nyinyi dada zetu wazuri wa Tanga ni kwa ajili ya mwanaume au ni kwa ajili ya yule aliyevaa?
Inategemea sasa. Mimi naweza nikawa napenda, umenielewa? Lakini mwenza wangu hapendi. Kwa hata kama anapenda, natakiwa nimsikilize yeye. Kama hapendi sitavaa. Ila kama anapenda ruksa.
Kuna mahusiano yoyote kwamba shanga zinatengeneza shape?
Hapana.
Labda kwa wenzetu mfano Wazigua, kila mtu na asili yake. Mfano Mzigua akisha kuwa na mtoto wa kike mdogo yule, lazima amvalishe shanga kwa ajili ya kutengeneza kiuno.
Kivipi tena?
Mwanamke kiuno.
Awe. Sasa kinatengenezwa vipi?
Wanasema hivyo, japo mimi siamini Zigua, mimi ni Msambaa, kwa siwezi kuzungumzia sana huko, ila wanasemaga hivyo.
Kwamba
Ukimvalisha unakuwa unamtengeneza mtoto shape ya kiuno. Yaani anakuwa kidogo
aha.
unaweza kukuta dada anatembea kabinuka kidogo.
Wow. Inshallah.
Tanga hiyo.
Aise. Tanga?
Tanga hiyo.
Huenda na naamini unaweza kuwa na mambo mengi sana ambayo watu wengi hawayafahamu kuhusu Tanga, lakini kupitia dada hapa tunajifunza na kuelewa kuhusu anachokizungumza. Tukibakia hapo hapo, ni ruhusa ama ni sahihi kwa wale dada zetu mjini tunaona amevaa kitopu na shanga zinaning'inia nje?
Hapana. Shanga ni kitu cha heshima, sio cha kuacha nje. Ukiona hivyo sasa huyu anazitumia vibaya. Mfano kwa sisi,
Wasambaa.
shanga kama shanga, anayetakiwa kuiona ni mume wako. Hakuna mwingine anayetakiwa kuiona. Umenielewa? Ina maana hata mimi hapa kama nimevaa shanga, msichana mwenzangu yoyote hataki kuona nimevaa shanga. Na ndio maana unakuta kuna mwingine anavaa tu ule muda, yani anajua muda wa mume wangu kurudi kazini ni muda wa kwenda kulala, anaoga, anajiandaa, anamaliza, anamvalia mumewe shanga. Zile ni za mume wake, sio za wapita barabara.
Kumbe hao Uptown Girls tunawaona nazo mtaani wasituzingue.
Wao wasimibabaishi, hawajui maana ya shanga. Wanakurupuka mjini
Okay. Wamedandia mambo yasiyo yao.
kabisa.
Aisee.
Waulize kwanza.
Kwa watu wanaojua sasa, watu wa pwani wenyewe. Okay. Lakini tukirejea hapo hapo, tukitoka kwenye urembo gani mwingine labda wa Kisambaa mbali na shanga ambao ninyi mnajivunia kwenye mwili wako na kwa mumeo pia?
Sisi nahisi ni hivyo tu.
Ni kuna usemi ambao anasema anayepata raha zaidi kwenye ile sasa, kwenye ile ushanga wako mweupe ule, sema ukiwa nazo nyingi kiunoni, anayepata raha zaidi ni mwanaume, lakini wengine wanasema ni mwanamke. Which is which?
Inategemea tu. Unajua unaweza ukawa na kitu alafu usijue matumizi yake. Na ukishindwa kujua matumizi yake, ina maana umeshindwa kujua raha yake.
Wow. Hebu zungumza na jamaa yangu kule yupo zake mtaani na amekutana na manzi, amekutana na dada na shemeji yetu kazivaa, alafu hajui matumizi. Anatakiwa afanye nini?
Anatakiwa muulize aliyevaa.
Tusaidie sasa, tunaona aibu kuuliza. Tusaidie jamaa yangu bwana, shemeji asije akawa anamuona mnyonge siku zote.
Yaani iko hivyo, yaani mimi nikivaa ina maana najua matumizi yake. Umenielewa? Na nikivaa huenda mimi sijui matumizi yake, lakini mwenzangu anajua matumizi yake. Kwa hiyo naweza nikavaa nikawa na mwenzangu afu ajui matumizi yake akaona tu kama uchafu. Umenielewa? Hivyo, lakini kama anajua matumizi yake, anajua kuzitumia vizuri, shanga zina raha yake, asikwambie mtu.
Ndio tunataka tuijue hiyo raha sasa, tunazitumiaje?
Zina kazi nyingi.
Yes, ya kwanza.
Mambo ya ndani haya.
Sisi ndo tunasaidiana, tupe elimu rafiki yangu. Matilda.
Ndio mimi. Shanga zina kazi nyingi kuelezea hapo.
Basi tuchagulie tu tatu za juu juu ambazo najua kila mwanaume ambaye mimi mwenyewe hapa ni sijui Tanga bwana, mimi mwenyewe sijaoa rafiki yangu. Nza nikatunukiwa huku bwana, mtoto wa Kisambaa. Sija nikaumbuka mie.
Hebu tufanye tu hivyo tuishie hapo.
Jamani. Dada Matilda anatunyima madini mshikaji wangu. Wasambaa umesema ni wakarimu so wachoyo, unatunyima elimu.
Unajua nini? Shanga ukiwa nazo kiunoni, naongelea binafsi yangu sasa. Ukiwa nazo kiunoni, kuna jinsi mtu anatakiwa azichambue zile zikiwa kiunoni.
Umenielewa? Kwa ule yani kule kuzichezea kwake, anavyozichezea kuna kitu anakuhamasisha. Umenielewa? Kwa yani inakuwa hivyo, yani hivyo.
Wow. Kwa kumbe kuna raha kwa mwanamke na si mwanaume peke yake.
Kote kote.
So ina maana mimi sasa natakiwa kujua zaidi namna ya kuzichambua.
Hapo patakuwa pagumu.
Pagumu ya ndani.
Mambo ya ndani
Sisi ndo tunasaidia mabinti zetu wanaovaa ovyo huko, wasaidie mabinti wenzio ambao hawana huruma na wanavaa tu.
Sasa wanaovaa tu wanakosea. Yaani unatakiwa uvae afu ujue maana yake.
Sawa sawa. Tupo na Da Matilda, amejitahidi sana na ametusaidia kwa kiwango kikubwa. Kama unavyomuona hapo anajaribu kurekebisha mwili kidogo, yupo katika urembo. Lakini nilichokipenda ni dada ambaye anajiamini kama alivyosema, na kama ulivyomuona hana katani kichwani, hujamuona na weaving hapo. Ana nywele yake asili kabisa, ni kitu ambacho najivunia sana kwake, of course, na nampongeza. Da Matilda, kwa nini husuki unanyoa? Ni ugumu wa maisha?
Hapana.
Hapana.
Sio ugumu wa maisha. Nilikuwa nasuka. Ila unajua nini? Unatakiwa uwe kwenye hali zote.
Naam.
Mwingine akiwa amesuka anapendeza zaidi kuliko akiwa amenyoa. Na mwingine anapendeza zaidi akiwa amenyoa kuliko akiwa amesuka. Kwa hiyo mimi na
Unacheza hapo. Vipi shemeji anasema unapendeza zaidi ukinyoa au ukisuka?
Yeye anasema nikisuka napendeza zaidi.
Wow. Kwa hiyo ni kama umetengeneza ka ugomvi.
Nimetengeneza kweli, lakini ni mimi sasa, na mimi kuna style napenda.
Okay. Sawa sawa. Kuna wimbi pia la mabinti wa Kisambaa, naomba nisitaje kabila by the way, lakini mabinti wa pwani kwamba huwa wanaanza mahusiano wakiwa wadogo sana. Unadhani ni kuna, kwanza je, kuna ukweli ndani yake? Na kama kuna ukweli unadhani shida ni nini? Kipi kinafanya wanaanza mahusiano wakiwa wadogo?
Wengine ugumu wa maisha, wengine ni uhuru wanaopewa na wazazi wao ni manyumbani. Inapelekea kuwa hivyo. Alafu unajua pwani huku mabinti wengi tunachezwa. Kwa mtu anavokuwa anachezwa akitoka tu kwenye yale mafunzo ya unyago, kuna vitu kule anafundishwa. Kwa vile anavyofundishwa kule vinampelekea ni akitoka tu pale aende akatesti.
Okay.
Kwa sasa ile kutesti unamkuta ndio mazima.
Kanaongea.
Shughuli inaendelea.
Treni imewaka moto. Natamani pia tuzungumzie kidogo hilo, lakini tutarudi iwe ni mada inayojitegemea, utofauti wa kuchezwa, sijui kuwekwa ndani, kunemwa mwali na stuff kama hizo. I think we'll be back on that topic. Lakini unadhani kwenye kuchezwa anaenda binti yule ambaye hajui kabisa mwanaume au yeyote anaweza akachezwa?
Hapana. Anaenda yule asiyojua hayo mambo kabisa.
Okay.
Na ndio maana anachezwa wakiwa na umri mdogo. Yaani ukishavunja ungo tu.
Na kuchezwa ni sawa na kuwekwa ndani au ni vitu viwili tofauti?
Ndio hivyo hivyo, ndio hicho hicho.
Okay. Sawa sawa. Binafsi najivunia wewe kwa sababu ni mtu poa, lakini pia umetusaidia wengi. By the way, mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu vitu vingi, lakini kupitia sauti yako imetusaidia wengi. Nini kifanyike kuzuia hawa mabinti ambao huwa wanachezwa kwa umri mdogo na wengine kupelekea ujauzito na magonjwa vile? Tunawezaje kuzuia hili au mabinti wasijiingize kwenye mahusiano wakiwa bado wadogo?
Ni wazazi tu kusimama kama wazazi kwenye nafasi yao, kuongea na mabinti zao, watawaelewa.
Wewe kama mtu wa pembeni, zungumza na mabinti hapa wanaokusikiliza, dada mdogo wako aliyeko shuleni kwa sasa ama aliyeko nyumbani kwa kukosa hata ile elimu, una kipi cha kumwambia?
Mimi ninachowaambia mabinti wenzangu, wadogo zangu, maisha ni magumu. Mahusiano yapo, kama yapo na yataendelea kuwepo. Malazi mengi, ukianza mahusiano ukiwa mdogo ina maana huna elimu yoyote kuhusu mapenzi. Kwao ni rahisi sana kujiingiza kwenye mabalaa kama yote yanayohusiana na mapenzi. Wasubiri muda unakuja. Muda wao ukifika watafanya kwa uhuru. Maana tayari unakuwa unafanya kitu unachokijua. Lakini kwa sasa mtu anakifanya anakuwa anafanya kwa kubahatisha.
Wasubiri muda ukifika watafanya kwa uhuru, kwa sababu saizi wakiwa wanafanya watakuwa wanafanya kwa kubahatisha. Moja kati ya recommendation kubwa zaidi ambayo nimeipata kutoka kwa dada Matilda. Hope umeenjoy, lakini pia umejifunza vitu kibao kutoka katika kauli, maneno na elimu aliyotupatia leo. Yawezekana ulikuwa unavaa ukihisi ni urembo, usijue maana yake, lakini kwa namna moja ama nyingine naamini umejifunza kwa kiwango kikubwa zaidi. Binafsi kupitia Hatua TV namshukuru sana Matilda, naamini na wewe pia umejifunza mengi.